Wakinie mauta ka muthanga mathi imuni makuna uthaithi
Wakachota mchanga wako, wakaenda kuzimu, wakaufanyia ibada, na baada ya kufanyia ibada wakaupuliza, wakasema vile mchanga umepotea, maisha yake akasambaratika hivyo.
makuna uthaithi mavuva masio ndo muthanga watawanyika maisha maku makaeu
Nimekuja mzee nikwambie, kile chako kiliharibiwa, tumekuja kukijenga upya na kitatimia tena.
naoka ngwi ati kila chaku choiwe nitwokitungia na ikiusyoka syitwani ya Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Haujachelewa, haujachelewa.
Ndwi musele, ndwi musele.
Maandiko sema kulikuwa na mzee alikuwa anaitwa Abrahamu.
Maandiko measya ati vai mutumia waitwa Avalaamu avoyete Ngai kuma tene ila natwana
Alianza kumwomba Mungu kitambo. Wakati alipooa, Mungu nipe mwana, Mungu nipe mwana.
Ngai nenge mwana, Ngai nenge mwana.
Lakini ajabu ni kwamba,
Indi cha usenya ni kana
maana maandiko inamuitanga baba wa imani.
mundu maandiko mamwita ithe wa mwikio
Mungu akataka kuangalia imani ya huyu mzee,
Ngai ni wa mutata muno
kama bado ataendelea kunitegemea mataacha haraka.
aishe nukumbikwate kana ndembikwatia na Ngai aiwa mboya
Mungu akasikia maombi, lakini akadili kidogo, akachelewa kidogo, akachelewa kidogo.
na Ngai aselewa aselewa aselewa.
Lakini Abraham akiwa na 90 years
Indi Abalaamu ena miaka kauta
hakuwa ameacha kumwomba Mungu, bado alikuwa anamuita Mungu kumpa mwana.
ayo na mwikio na Ngai
Na akiwa na miaka 90 Mungu akampa mtoto.
ena miaka 90 Ngai amunenga kana
Gusa mwenzako mwambie hujachelewa.
tina mundu mwendu musele
Wakati wa Mungu ndio bado hauko umefika,
mwivinda ya Ngai niyo yete yavika
lakini sasa wakati wako umefika.
indi ivinda ni yavika
Nasema wakati wako umefika.
ivinda yaku ni yavika
Ningekuwa wewe ningepigia Yesu makofi mazuri, maana unangojea kile ambacho ukijui, unangojea kitu ambacho kama utarajii, lakini nakwambia kitatendeka, nakwambia kitatendeka.
ekaninye wani na kunite Yesu mako nundu wetelete kindu wetelete kindu Yesu indi pia nimekwikika nimekwikika
Mtu mmoja aseme amen.
umwase amen.
Sasa hapo sifa.
Ndomwe
Shida yako iko na mkono wa mtu katikati.
malakushata
Sasa hapo sifa. Shida yako iko na mkono wa mtu ndani.
thina waku pena kwoko kwa mundu nthini waguo
Kuna yule ambaye alisababisha pesa zako zikuponyoke.
ve ula utumite mbesa syaku itaanisya naku
Kuna anayesababisha ukilia ng'ombe zinakufa one by one mpaka zinaisha.
ve ula utumite waya indo ikue mwemwe
Kuna yule ambaye anasababisha you are good starter but a bad finisher.
ve ula utumite wambia nai no umina nai
Bwana Yesu apewe sifa. Unaanza mambo vizuri, lakini vile ambavyo yanaisha yanaisha vibaya.
yambia nesa lakini uimina nai
Can I prophesy?
no nitavanie ninde kwathana
Can I prophesy? Can I prophesy?
no nathane
Nimekuja kutangaza ya kwamba bidii haitabaki kuwa vile tena,
noka utangaza baba ikene waile wingi syitwani ya Yesu aikene wa wingi
haitakuwa vile tena. Hii tabia ya kujenga ploti zinafungwa miaka yote zinaenda kufunguliwa sasa. Can I prophesy?
Prophesy.
Hii timu iko hapa, wote vijana kujeni pande hii.
Mwana ishinga likwendo kainga likwendo tafadhali.
Na kama kuna mtu mwingine ako mbali, naomba kwa heshima kubwa ingia kwa mkutano.
Na indi ketha ve mundu ungi uilyĩ vaasa kwa ndaĩa yetu thenge angi ya vakuvi
Naomba kitu moja kwa heshima yake Mwenyezi Mungu.
ve kindu kimwe nguvoya kwa ndaĩa syetuni
Hata kama uko kwa duka yako tu, acha hiyo duka dakika 5 ihusike hapo katika mkutano.
ona ketha wi ndukani kwaku na ndwi na customer no uke unatika ili kwa ndaĩa ve kindu Ngai ukukwitia va
Kuna kitu Mungu anakuitia hapa. Najua ni wachache wataelewa hili, lakini itakuwa msaada kwa wengi.
indi sina andu avuthu mekuelewa ki indi nikiutethya andu aingi
Nasema itakuwa msaada kwa wengi.
nikiithiwa utethyo kwa aingi
Kama kwa duka yako unaweza fika hapa, fika kwa haraka,
ketha wi vaa ndukani na no uvike vaa vika kwa ndaĩa
maana haujui Mungu anakuitia nini.
ndwisi kila ukwitiwa.
Yesu anisomea maandiko mstari mmoja tu, kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 2. Hapa mji huu umekuwa mji wa kilio, na huwa inahesabika kama area moja ya watu masikini, inahesabika kama area moja ya watu ambao hawaendelei. Kuangalia kwa macho yako ya nyama, unaona watu huko mitaani wamejenga, lakini wamekaliwa na shida hatari. Na hiyo tu peke yake ndio imenifanya nitoke from kanisani kwangu Makila nikuje bidii. Nimekuja kumsaidia yule ambaye Mungu amepanga kumsaidia, na for sure kuna mtu atasaidika na utanikumbuka milele. Sasa hapo sifa. Kuna mtu atasaidika. Waseme the Lord God bless you. Hapo umesimama.
Mungu akusaidie unapokutoka hapo kurudi mahali unakanga, ukatoka na baraka zako za milele.
Amen.
Wamama hapo mmetulia tu. Unapoondoka hapo ukaenda kwa shangaze watu wa ukoo wa kwenu, ukiwa kiumbe kipya na mambo mapya na baraka mpya in the name of Jesus. Kutoka 22 verse 2. Tafuta nisome tu Biblia ya Kiswahili. Hapa sijakuja kufurahisha watu, nimekuja kwa vita. Amen. Nimekuja kupiga yule ambaye anapiga watu wa mji huu, huyu ambaye anajitanga ni mchawi mkubwa ama mganga mkubwa. Aki hata kama alirogea wapi, leo aanze na mimi, akiniweza nitamwachia mji, lakini nikimweza for sure ataenda futi 6 chini, atakufa na azikwe.
Kutoka 22
And I tell you. Ha?
mstari wa
Wa pili.
Kutoka mlango wa 22 na mstari wa pili.
Aha.
Mwizi akipatikana anavunja nyumba,
Mwizi akipatikana wakati anavunja nyumba
akapigwa hata akafa,
na akapigwa mpaka kifo,
aliyemuua hana hatia ya mauaji.
ulo amuwainde nyao ndiye makosa. Alo, alo, watu wa bidii, kama mwizi atapatikana akivunja na kuiba, tukisha mpata na tumwangamize, hata mbinguni hatutahukumiwa. Inamaanisha nini hapa bidii? Kuna uwezi wa nyota zenu, kuna uwezo walioiba pesa zenu, kuna uwezo walioiba masomo ya watoto wenu. Leo tumekuja kumwangamiza, nasema tumekuja kumwangamiza, hata kama ni nyanya yako, hata kama ni anko yako, hata kama ni firstborn wako, so long as ni mwisho wa maisha yako, so long as ni mwisho wa baraka zako, lazima tumekuja kuangamiza. Kama ni sawa tuangamize. Weka mikono juu, sema ni sawa. Sasa hapo sifa. Kama atapatikana, my friend, hello, kuna mtu anaangalia ukiweka biashara, anatuma mtoto wake, anampatia shilingi kama 100, anamwambia shika hii pesa, endo mwambie nisaidie na 100 100, nisaidie 100 200, anapatiwa. Haja yake sio chenji, hapana. Haja yake anataka pesa za biashara yako. Sasa akisha zipata, anaenda nazo kwa mganga, anasema hii biashara tunaimaliza. Zile pesa anafunga zinawekwa ndani ya chupa, zinakaanga hapo, na baada ya wiki 2 kazi yako inaanza kuteketea, inaanza kuisha polepole. Baada unajipata nyumbani ukiwa ushafunga. Huyo wote ni mwizi, na tumekuja kumwangamiza, tumekuja kuangamiza. One thing I know, bidii inaweza toka watu wa maana. Hello?
Hello.
Amen. Hiyo pesa ikakuletea utajiri siku zako zote, ni yako, enda nayo. Maisha hapo sifa. Ikakutajirisha milele, na vile ambavyo umeipokea kwa mikono miwili, mikono yako isikosa pesa milele na milele.
Amen.
Sasa hapo sifa.
Amen.
Akikano nyina mbozo kwa zino. Sasa hapo sifa kama mtu maana ile. Haleluya. Ni wakati wako Mungu akakumbuke na akakupanguza machozi. Aliyeona kilio, aliyeona machozi ya wana wa Israeli na kuona mateso yao. Already mateso yako imeonekana. Kama umekwisha ona Fadha Ezekiel, sikia vile Israeli walisikia walipomwona Musa. Maana niko hapa na sitoki hapa kabla mzee hajaniambia maisha yangu imebadilika, kabla mama hajaniambia mimi sio yule mwende wa kawaida. Niweza nikatabiri sasa. Sasa hapo sio kupenda kwa kuwa na shida. Na kitu moja na ambacho unafaa kuelewa, Mungu aliumba mwanadamu baada ya kuumba ulimwengu wote na kila kitu unakionanga hapa duniani, na kisha baadaye ndio aliumba mwanadamu na akamwambia enenda ukamiliki ulimwengu na vitu vyote ziunjasavyo. Na kuambia tu kutuma kuteseka, tulitumwa tukuje kumiliki mali. So ni haki yao kuwa na mali. Hata wakisema uko na majini wacha wanene, lakini ni haki yao kuwa na gari, ni haki yao kujenga ploti, ni haki yao kuwa na mbuzi. Wacha waongee, lakini Mungu kwako akaonekane. Kita mtu mwambie ni haki yangu.
Kaba wa meno hata hapo sifa. My friend kaba meno othi kuko meno ocha. Halo. Ai ni kiandu kama mtu no timelea.
Wacha wanene, maana wakati uko na shida hawakusaidii.
Ndizo mutemene sa ando mona mo kana mo meta na meno makowa. Haunanga rafiki mia juu ya mia. Ndiye munano yana yoro yana. Halo.
Asumeta nano umuya
Perenga koli kulo cha ono na kie bandu.
No okuthi kuma katobali bakwe athi akamina na ibia ibuloti itwike tu ibisa abasokoni abuloti so nyanganya we kunyimba kebio lakini ingi stemba nake ito sosona nda kwelea wobo uma na pe mundu ibake sioni na ndo isako wani mundu takwiso
Ono munano. Ingo jira bani mboli cho siano. Pasha hapo sifa.
Sinanga woga wakati nasema hivyo, maana nilizaliwa katika familia hatari sana. Babangu alikuwa na bibi wawili na mama yule mzee kabisa alikuwa mchawi hatari.
Ona oi kwa mimi wepo. Ndio ni kitu. Pasha hapo sifa. Kula makela zama na kwa mamukulia. Mwana mwa mukata kutuka mtu atwika nguna wewe mwe wacha. Kipo naongea.
Bidii wanabahatisha na wakibahatisha bado wamekushikia anga.
Ngoja ngoja vile ambavyo nitawaangusha. Sasa hapo sifa. Nataka kwanza tukamate wachawi bana area hii undo kwa soko hiyo nene betu ile na uno andu watatu tia wengi.
Ni watu watatu tu, wamama wa.